Basi familia ya ndugu yetu anayelala sasa ikiongozwa na mama mjane Betty na watoto wako wote, kanisa letu pendwa likiongozwa na Father Sanga, viongozi wote wale wako hapa wakiongozwa na spika wetu wa National Assembly ndugu Wetangula, abantu bosi abe Malava mirembe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema kwamba kwa majina mimi naitwa Benjamin Jomo Washiali. Nilikuwa mjumbe wa zamani wa Mumias East, na kwa niaba ya familia yangu na watu wa Mumias East, kwa sababu sijaona mjumbe wangu hapa, kwa heshima nataka kuleta rambirambi za watu ya Mumias East. Na mimi nataka niseme kwamba mimi nilikuwa rafiki wa karibu sana wa ndugu yangu Malulu Injendi. Na watu wa Malava mnajua, shimwamanya mbesi ndali murafiki wa Malulu Injendi. Mana kwachenda nde Malulu Injendi mukari muno kati shiwakhamanyire mbu yali tsinji nola lutsisi lo rosary, shiwakhamanya mbu yali tsinji mukatoliki tawe. Khwakhachenda ano mu Friends Yearbook, khwakhachenda ano mukanisa indi mbu yabalafu, khwakhachenda all over ano Malava. Mimi nataka niseme pole abandu be Malava, ne khwitsa khuendelea khubalala. Linda ule lira mbu amalulu, nembu kamba amalulu paka ishindu shilangwa amalulu paka shibe shindu shikale, shindu shili nobululu. Lakini ndiza nenyola Malulu yali umundu mulayi, ne ndakhekomba mbo masika keke kabe malayi. Karibu sana ndugu yetu PCS. Nataka niseme hivi mbo omundu mbo Malulu yali umundu mulayi sana, nendakhekomba mbo masika keke kabe amalayi kabe nende omulembe. Endolanga abandu befu bandi abachiranga nikhuba nende shida mumasika nebayobere okhwitsa khubukula microphone, ne nabachirire khuba nende program iba tofauti. Hao watu ndio wanaleta hizi program. Sasa tuko na program mbili, na kwa sababu ya ile vita wameleta. Mimi nataka kusema watu wa Malava pole, sisi tutaendelea kuwa na nyinyi, na mimi tukimaliza matanga tutakuja kuwa hapa tena tuweze kutoa mwelekeo ule utakuja kusaidia watu wa Malava. Mrio mnoko, asante.
Asante sana familia ya Mheshimiwa Moses Malulu Injendi, waombolezaji wote, kanisa yetu ya Katoliki ambayo imekuja kusimamia ibada hii. Ningependa kwanza kusema pole, sisi tumepoteza kiongozi. Na huyu Malulu nimesikia watu wakisema mambo mengi juu yake, but I want to remember Malulu for one thing. Malulu Injendi was a decisive leader. Malulu Injendi was a leader who was going against the grain. He was an independent leader. In 2013, wakati kila mtu hapa Kakamega alikuwa anaenda upande wa CORD, Malulu Injendi alisimama kwa chama yake ya maendeleo akapita kama individual. In 2017, wakati Malulu kila mtu alikuwa ameenda kwa ile NASA na chama cha ODM, Malulu Injendi akasimama kwa chama cha Jubilee. In 2022, wakati hao wabunge wote ambao wana manage program walikimbia wakaenda kule upande ingine, ni Malulu Injendi peke yake alibaki. Malulu Injendi was a man.